Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail iyyakum wal imma'a taquluna in ahsana an-nasu ahsanna wa in asa'u asa'na ila akhir al-hadith. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salata abidin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhimin fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Wa salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, faya ayyuhal mu'minuna al-kiram wa ya hurras al-aqidah, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha an-nas, alaykum bitadabburi ma yaqulu maulakumul karim fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Ndugu zangu Waislamu, baada ya utangulizi huu ambao ndani yake tumemhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia tukamswalia na kumtakia baraka kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho kabisa bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue nafasi hii kuwahusieni kwa wasia bora, wasia ambao haulinganishwi wala kufananishwa na wowote miongoni mwa nyasia tunazohusiana kila leo, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu, tuwe tunamcha Mwenyezi Mungu katika nyakati zetu zote, katika shughuli na sehemu zetu zote, katika hali na mazingira yetu yoyote yanayotuzunguka. Kamwe tusiache kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutofautisha hali na hali nyingine, au sehemu na sehemu nyingine, au shughuli na shughuli nyingine. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ittaqullaha haithuma kunta, ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu vyovyote ulivyo, popote ulipo, wewe mche Mwenyezi Mungu. Isiwe sasa uko msikitini unamcha Mungu, lakini ukiwa nyumbani humchi tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu vyovyote ulivyo. Isiwe sasa uko na watu wenye sura na muonekano na mazingira ya kumcha Allah na wewe ukamcha Mungu, Lakini ukichanganyika na wale unawaona sio wacha Mungu, basi nawe ni si mcha Mungu. Ittaqillaha haithu ma kunta wa atbi'i sayyi'a alhasana. Na akasema ikitokea umefanya jambo baya, jambo la kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo litakalopelekea kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hakikisha baada ya hilo lilofanyika kibinadamu kwa bahati mbaya, basi fanya jema. Akasema tamhuha, ili jema kwa vyovyote litakuja kulifuta lile baya lilotangulia. Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu yangu Muislamu, baada ya hayo niseme tu tumekutana katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni ya pili katika mwezi wa mfungo mosi Shawwal, unaopatikana katika mwaka 1443 Hijiria, sawa sawa na 2022. Tutangulize kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie Ijumaa yetu hii ya leo. Mara nyingi katika Ijumaa tunapata maudhui mbalimbali kwa lengo tu aliotuelekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam la dhikra, kukumbushana, kuelekezana, kupeana na kupashana habari kwa lengo la kwamba tukiondoka hapa basi tuondoke tofauti na tulivyokuja hapa. Aliyesahau apate kukumbuka, na yule aliyokuwa anajua na kukumbuka azidi kuzingatia ili apate kukitia katika matumizi kile alichokisikia. Leo tunataka kuzungumzia mutabaa Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kumfuata kihakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika dakika tatu hizi 4 5. Kuna umuhimu mkubwa sana na ulazima wa sisi kuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ahzab aya namba 21 anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kimepatikana na kishathibiti kwenu nyinyi kwa huyu mjumbe wa Mwenyezi Mungu naye ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kigezo cha kumkifuata katika maisha yenu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kimethibiti kwenu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kigezo chema. Binadamu namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amempa tabia nyingi sana, na tabia hizo hazina idadi. Bahati nzuri kila mmoja ana yake, na imethibiti katika hadithi ya Imam Ahmad kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema tabia ni kitu kisichoweza kumuhama mtu kirahisi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sami'tumul jabala zala an makanihi fasaddiqu wa idha sami'tumur rajula zala an tibaihi fala tusaddiqu. Akiwa na maana kwamba endapo utasikia siku moja mlima mkubwa unaopatikana katika moja ya maeneo unayoyajua yeye umehama mlima huo umekwenda sehemu nyingine. Kwa mfano, sisi sote twajua Jabal Meru au mlima Meru uko Arusha. Kilimanjaro, mlima huo uko katika mkoa wa Kilimanjaro. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laiti siku moja tutasikia umehama mlima ule na sasa uko Mbagala. Mtume anasema usiwe na mashaka, kubali uwezekano huo kirahisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upo. Unaweza ukaamka ghafla huko huko Kingugi Mbagala unapokaa Kongowe, ukatizama uwani kwako ukakumbana na mlima Kilimanjaro. Inawezekana.
Lakini Mtume huyu huyu sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema, ukisikia binadamu ameachana na tabia yake, walidi sasa hana ukorofi tena uliomzoea nao, anasema fala tusaddiq, usilikubali hilo kirahisi. Kuna kazi kubwa mtu kuacha tabia, lakini jabali au mlima mkuu kutoka eneo kwenda sehemu nyingine ni kitu rahisi. Katika hali kama hii ya kwamba kila mmoja ana tabia zake na si rahisi kuhama kutoka tabia kwenda katika tabia ya mtu mwingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mwelekeo kwamba tabia ambayo kwamba ni rahisi ya kuwa nayo mtu kuifuata ni zile tabia alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tabia nyepesi kuamika, kuacha mtu tabia yake akaiga tabia ya mtu mwingine, basi tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si wepesi tu, ndiyo tabia bora, tabia yenye thamani, tabia hasa inayotakwa mtu awe nayo, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye amemuweka ili sisi tumfuate. Akamwambia, atuambie sisi, kul, waambie hawa wanaojinasibu wanakupenda na wanampenda Mwenyezi Mungu, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie hayo, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifateni, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kutupenda. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wanaomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili na sisi tupate kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kumfuata kikamilifu mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, ili tuwe ni wenye kuonekana na maisha bora ambayo yatatukubali katika maisha haya ya hapa ulimwenguni. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas wa ya ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Waislamu, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nawahusieni kwa wasia bora, wasia usiopitwa na wakati, wasia usiochakaa, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini kwa kila kile ambacho ametupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake, tuhakikisheni tunakitumia hicho katika kutufikisha daraja ya uchaji. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kumcha. Maneno yetu leo ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana maneno kama haya au hutuba kama hii ushaisikia sana kiasi ukaona ngoja nilale kwa sababu maneno haya nishayasikia. Kusikia sio kitu, na kama huko unakosema wewe kusikia sana sio hoja. Je, kusikia sana kwako kumekupelekea kutumia sana ulichokisikia? Hapa ndio kuna matatizo. Inawezekana ushasikia aya zote zinazopatikana katika sura 114 ndani ya Qur'ani zote, na inawezekana ushazisikia na kuzihifadhi hadithi zote zilizomo katika kitabu cha Bukhari na kitabu cha Muslim na vitabu vingine. Si tabu, unatumia. Jitizame hapo, ikiwa umesikia tu au umehifadhi sana, kama hawa wengi tunawaona msaafu mtu ameuhifadhi wote, kama huyo mtu aliyokutwa hafidhul Qur'ani Ameulalia msahafu, akatokea mtu akamwambia, bwana umelalia msahafu hapo. Akasema usiwe na shaka, hii ni misahafu miwili imelaliana. Kichwa changu msahafu na huu niloulalia ni msahafu. Hapa hapa tu utaona kwamba huyu amehifadhi lakini hatumii. Nani alokuambia ulalie msahafu? Eti kwa kigezo tu wewe umehifadhi sana msahafu. Sasa mumkin umehifadhi na unaelewa na kusikia haya sana, matumizi jipime hapo katika matumizi. Nitakupa mfano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiliza mfano huu sasa, tunamaliza hutuba hii tuswali. Siku hii ya Ijumaa, hii siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea ni siku gani na inatakiwa tufanye mambo gani. Hapo sasa wewe ule kuishaisikia sana hii hutuba ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya sasa jitizame, unayajua hayo aliyokuambia uyafanye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Ijumaa? Dakika moja jiulize, kisha mimi napata kuendelea. Sio hoja bwana wewe kwamba unanisikia sana nikisema hutuba za kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukasema nishaisikia hii, lete hutuba nyingine. Maanake binadamu siku zote hupenda mpya. Ndio maana utaona kabati lake limejaa nguo tele na zile za mwanzo hazijachanika na wala hazijambana, lakini kesho ananunua nyingine. Kwa kigezo gani? Binadamu anapenda mpya. Bwana mmoja anasema inni ara kulla jadidin ladhidhan ghaira anni ara almauta ghaira ladhidhin. Anasema mimi nilivyoumbwa, nadhani na wewe hivyo hivyo, na mimi ninayesema ni hivyo hivyo. Kila jipya sie tunaliona tamu, kila jipya, jambo jipya, new brand, unaona hichi hehe. Lakini anasema pamoja na kupenda kwangu mapya, mimi sipendi kufa, japokuwa kufa kwangu ni kitu kipya. Ukiambia utakufa, mambo gani? Hujawahi kufa hata siku moja, si ndio new brand hiyo inakuja ya kufa? Mbona upendi kufa? Anasema inni ara kulla jadidin ladhidhan ghaira anni ara almauta ghaira ladhidh. Mimi napenda mapya bwana, lakini upya wa kifo sitaki. Ndio tulivyo sasa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tunatakiwa tumfuate. Tunamfuataje? Chukua mfano, leo ni siku ya Ijumaa. Hebu kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutakaje wewe na mimi tuwe ndani ya siku ya Ijumaa. Inawezekana ulisikia sana na umesahau, kwa sababu wewe na mimi hatuna desturi ya kukitumia tulichopata kukisikia. Mwenyezi Mungu atuweke katika mstari wa sawa sawa. Na kukumbusha hadithi mbili za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ili Ijumaa inayokuja, manake kuna mengine itakuwa tushachelewa hapa kuyafanya. Ijumaa inayokuja tuyatumie ili tupate kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema inna afdala ayyamikum yaumal jumaa. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna afdala ayyamikum yaumal jumaa, bora ya siku katika siku zenu anazokupeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinazounda umri wenu, basi ile siku inayoitwa siku ya Ijumaa, hii ni bora katika siku zenu. Ni siku bora sana, tupo ndani ya siku bora. Hadithi ni ndefu, humo ndani akatuambia mambo Mtume tumfate yeye. Kwa mfano akasema inatakiwa asubuhi ya siku ya Ijumaa ukoge kwa ajili ya Ijumaa. Haya, nani kakoga leo kwa ajili ya Ijumaa? Kwa nia ya Ijumaa. Na koga kwa nia ya Ijumaa. Kukoga twakoga, hata mimi alfajiri nimekoga nikaja msikitini. Je, lile josho biniyati ghusli aljumaa? Tena kuna hadithi nyingine anasema ni sunna siku ya Ijumaa kukoga na kukogesha. Kukoga na kukogesha, yani wewe ukoge na uhakikishe mkeo pia akoge siku ile. Wewe unajua unafanyaje mpaka mkeo akoge? Ni sunna hiyo. Nani katumia sunna hiyo? Yeye kakoga na mkewe akakoga kwa sababu yake yeye. Tunaishi tu.
Maneno ya Mtume tunayajua kisha tunayaacha. Leo ilikuwa we ukoge na uhakikishe ufanye fanye mpaka mkeo akoge. Ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ushachelewa, wiki ijayo koga na umkogeshe mkeo. Tusemeni inshallah. Katika vitu vinavyotakiwa kufanyika siku ya Ijumaa kwa sisi, anasema faakthiru minasalati alayya, faakthiru, akusema niswalieni, kasema faakthiru, kithirisheni kuniswalia. Yani siku zote Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakiwa aswaliwe, lakini ndani ya siku ya Ijumaa faakthiru, kithirisheni. Nani leo kuanzia alfajiri mpaka sasa kisha mswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi? Ni sunna hiyo. Yani inatakiwa sasa hivi unakuja hapa ushavuruga kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uchache mara 5,000 ndio unakuja hapa msikitini. Tumechelewa, inshallah Mwenyezi Mungu Ijumaa inayokuja atujalie. Anasema miongoni mwa vitu vinavyotakiwa vifanyike katika siku ya Ijumaa, atabikiri ilal masjidi, kuja mapema msikitini. Mimi hapa sasa hivi natoa hutuba, naona kuna watu wengine wanaingia, wanakuja. Natakiwa mimi ndio wa mwisho kuingia msikitini kama khatibu na imamu katika siku ya Ijumaa. Natakiwa niwe wa mwisho, watu wote ni wakute washafika. Mnaweza kusema kama mgeni rasmi, ndio mgeni rasmi mwenyewe leo siku ya Ijumaa, mimi ninayohutubu, wote nikukuteni. Inawezekana mlikuwa mnalijua hilo mmelisahau, basi wiki ijao njoo mapema. Katika sunna za siku ya Ijumaa ni kuvaa nguo nyeupe. Haya, tujihesabu humu ndani, wangapi tumevaa nguo nyeupe? Hii ni sunna kubwa siku ya Ijumaa kuvaa nguo nyeupe. Sio lazima iwe kanzu nyeupe, nguo nyeupe inaitwa yaumul adhhar, siku ya wazi, siku dhahir. Katika hadithi nyingine ya Imam Ahmad ikapokea, anasema fa akthiru minas salati alayya fi lailatil gharrai wal yaumil adhhar, kithirisheni kuniswalia sana katika usiku mtukufu huu, usiku tulioamkia leo, wal yaumil adhhar, na siku nyeupe ndio hii siku nyeupe hii. Wewe kama Muislamu na huna dharura itakayokufanya uvae nguo isiyokuwa nyeupe, bwana, vaa nguo nyeupe uje msikitini. Hii sunna imesaulika, basi mpaka makhatibu utashangaa, utamkuta mtu kavaa kanzu na anahutubia juba la bluu, lakini kwa sababu anapenda sana timu yake, juba la rangi ya timu yake. Mwingine anapenda sana chama chake, anakuja na kijani. Fa akthiru min as-salati alayya fi lailati al-gharra'i wal yawmil adhhar. Inawezekana tumechelewa kwa sababu tu sisi tushasikia sana hutuba za kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini hatutumii. Wiki ijayo bwana, mfuate Mtume kwa vitendo. Njoo hapa na nguo nyeupe, msikiti wote uonekane mweupe, kuanzia kofia zetu mpaka kanzu, tuseme ni inshallah. Miongoni mwa mambo yanayopatikana katika siku ya Ijumaa, sikiliza hadithi ya mwisho nimalize hutuba, yako mengi sana. Hakika huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chenu nyie chema kwa maneno ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jumu'ati la saa, inna fil jumu'ati la saa, hakika katika Ijumaa anasema wallahi kuna saa hiyo la yuwafiquha abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli wa yad'u rabbahu hajatahu illa wa yuwafiquhu iyah. Allah anasema katika siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu ametupa sisi saa hiyo, haiwafiki mwanadamu Muislamu, maanake hapo lazima umodify, sio mwanadamu yoyote, lazima awe abdun muslimun. La yuwafiquha abdun muslimun, haiwafiki saa hiyo mwanadamu wa Kiislamu, mja wa Kiislamu, wa huwa qaimun yusalli, hali ya kuwa yeye amesimama anaswali, kisha anamuomba Mwenyezi Mungu haja zake, isipokuwa Mwenyezi Mungu piga ua haja yake hiyo anampa. Nani anaitafuta saa hii?
Maswahaba wenzetu walikuwa wana kamalul mutabaa li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo. Walivyosikia hili jambo walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni saa ngapi ili tuipate? Tuna haja zetu nyingi, kama sisi tuna haja chungu mzima tuliokaa hapa, ni saa ngapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nilikuwa naijua lakini nikasahaulishwa, nisikumbuke tena. Sasa nilikuwa naijua lakini Mwenyezi Mungu akanisahaulisha, ila ipo na niliwahi kuijua zamani. Unajua maana yake? Ili wewe na mimi tuonekane katika siku ya Ijumaa tunachangamkia haya yote niliyoyasema, pamoja na kuitafuta saa hii. Tuna haja zetu, tuna mashaka, tuna mashakil, tuna matatizo, kila mmoja ana yake. Kajisemea mmoja katika mashehe zangu, anasema alhamdulillah, hivi vichwa kila mmoja ana chake, lakini ingekuwa tunaweza kushikiana vichwa, tungekuwa tunakimbiana. Yaani nafika pale unamwambia mtu, bwana, naenda chooni kidogo nishikie kichwa changu, kisha yeye akapata fursa kukichungulia yaliyomo humo ndani, angekirusha baharini kutokana na ile mizigo iliyokuwa ndani ya kile kichwa. Kuna madeni humo, kuna matusi humo, kuna stress humo, kuna njaa humo, kuna roho mbaya. Kichwa kimoja kina mzigo wa matatizo, lakini shekhe anasema alhamdulillah, kila mmoja ana chake, anakufa nacho. Matatizo hayo dawa yake leo. Leo Ijumaa, Mwenyezi Mungu anasema ukifungua kichwa chako ukaitafuta ile saa na bahati nzuri ukaipata, basi mambo yote kun fayakun. Waliitafuta hata wanachuoni wakapata tabu katika kufanya jitihada ya kuitaka ile, wakatofautiana katika kauli nyingi sana. Kauli kubwa ni mbili, chukua hizo, labda ujitahidi humo kwa masala ya tajriba. Kuna somo linaitwa tajriba, experiment, waliowahi kufanyika na wanachuoni. Wameitaja saa ile, ima ni kipindi kile imamu anakaa kuanzia hotuba ya pili mpaka atakapotoa salamu, hapa katikati inawezekana. Wengine wakasema la, hiyo ni ile saatu alfatimia. Kuna saa inaitwa saatu alfatimia. Ni saa gani? Ni ile aliyokuwa akionekana mtoto wake Mtume Muhammad, binti yake sallallahu alaihi wasallam, Bibi Fatima, ilikuwa akiitumia hiyo sana. Ni baada ya alasiri, akishaswali hatoki msikitini mpaka magharibi ya swali. Akaulizwa unafanyaje? Anasema naitafuta saatul ijaba wa innaha iyaha, nayo ndio hii kitambo kile baina ya alasiri na magharibi. Kwa hiyo wanachuoni wanaita saatu alfatimia, ambayo inapatikana katika kila siku ya Ijumaa, nayo ni saa la mwisho, kwa sababu kuna hadithi sahihi na ameisahihisha Imam Albani kwamba saa ile inapatikana katika saa la mwisho ya siku ya Ijumaa, pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Ijumaa ni masaa 12. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupate kamala almutabaa, ili tupendwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuagiza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات إنك غفور جواد كريم رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك أرحم الراحمين. يا عليم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Fadhkurullaha alazima yadhkurkum washkuru.